More. More.
Now.
I said drop him. More, come down, come down.
More, come down.
Come down.
Come down.
Papa, yeah, what boy, enemy of progress.
Enemy of Your progress.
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 Je, unamkumbuka Mr. Ibu? John Ikechukwu Okafor aliyezaliwa tarehe 17 Oktoba ya mwaka 1961, maarufu kama Mr. Ibu, ni mwigizaji na mchekeshaji maarufu kutokea nchini Nigeria ambaye amefurahisha wengi na kututengenezea kumbukumbu zenye ucheshi huku tukigubikwa na machozi ya furaha miaka ya 2000 enzi za Akina Ukwa, ambaye alipendelea kuigiza na mastanguli kama vile Osita Iheme na Chinedu Ikedieze. Lazima sura zao sio ngeni sana, maana klipu zao bado zinasambaa kwa kasi kwenye mitandao ya kijamii kama TikTok, Instagram na Twitter, yani X hivi sasa, huku zikitumika kama memes ama GIFs.
Grew up, I want to be a driver. Driver. And I will be carrying you with my No, car, moto.
wheelbarrow. Hey. Then you grow up in spirit or physical like this.
Physical like this now.
Aliwahi kuwa mtengeneza nywele kwenye saloon, akajitosa katika upigaji picha na pia alifanya kazi katika kampuni inayotengeneza makreti ya soda pamoja na bia. Baada ya shule ya upili alipokelewa katika chuo cha elimu Yola, lakini alijiondoa kutokana na matatizo ya kifedha mpaka alipoweza kujifadhili baadaye kwenye maisha yake. Ameigiza kwenye zaidi ya filamu 200 za Nollywood zikiwemo Mr. Ibu ya mwaka 2004, Mr. Ibu 2 ya mwaka 2005, Mr. Ibu and His Son, Coffin's Producer, Husband Suppliers, International Players, Mr. Ibu in London ya mwaka 2005, Police Recruit mwaka 2003, Wake 9 ya mwaka 2005, Ibu in Prison mwaka 2006 na Kezia mwaka 2007. Mr. Ibu pia alijitosa kwenye muziki, lakini karia yake aliifanya kwenye muziki kwa muda mfupi. Mnamo Oktoba 15 mwaka 2020 alitoa nyimbo zake kadhaa ikiwemo mojawapo iliyoitwa This Girl na Do You Know. Mnamo Oktoba 2023, John Okafor alifichua kwamba alikuwa akisumbuliwa na maradhi ambayo yangepelekea kukatwa kwa mguu wake mmoja. Alisema alipatwa na tatizo hilo alipokuwa kwenye seti ya filamu akiwa na waigizaji wengine wa Nollywood. Alitoa wito kwa mashabiki zake na umma kwa maombi na usaidizi wa kifedha ili kufidia bill zake za matibabu. Pia alishiriki video yake akiwa amelala katika kitanda cha hospitali akielezea hofu yake ya kupoteza mguu wake.
Hello, my name is John Ikechukwu Okafor, Mr. Ibu. I have been down for so many weeks. All I am hoping is your prayers and assistance. I've been in the hospital since as I speak to you. I'm still lying down in the hospital. The medical director of this hospital said the best solution is, in case his new idea didn't work, the best idea is to cut off my leg. Just see me. If they cut off my leg, where will I go to? Where will I go to? Where do I go from here? Please, please, be on the prayers for me. Talk to God Almighty. I don't want my leg to be cut off. Please. Thank you so much.
Mapema jana kupitia akaunti yake ya Instagram, familia ilifunguka na kusema kuwa ili kuokoa maisha ya baba yao ilibidi akatwe mguu mmoja. Habari za mchana raia wote wa Nigeria. Tunataka kushukuru kila mmoja ambaye amejitolea kwa ajili ya baba yetu. Kutoa shukrani zetu pekee haitoshi kuonyesha jinsi gani tunawashukuru. Ni Mungu pekee anayeweza kuwashukuru vya kutosha kwa kila msaada ambao mmetoa. Kuanzia saa 7 mchana baba amefanyiwa upasuaji mara 7, lakini ili kuweza kuokoa maisha yake na kuongeza uwezekano wa kupona ilibidi mguu wake mmoja ukatwe. Maamuzi haya yamekuwa magumu kwetu sote, lakini imetubidi tukubali.
Kama maisha mapya ya baba ili kuweza kuokoa maisha yake. Tafadhali bado tunaomba msaada kutoka kwa Wanigeria wote, kwani mpaka sasa baba yetu bado ni mahututi na anahitaji msaada wote anaoweza kupata. Asanteni nyote, familia ya Okafor inashukuru sana. Kwa wakati ufaao, baba atatoa shukrani zake kwa kila mtu ambaye alimuunga mkono katika kipindi hiki mara tu atakapokuwa sawa. Habari hizi zimewasikitisha wadau pamoja na mashabiki wengi kwenye tasnia ya filamu ya Nigeria pamoja na Afrika nzima, huku mpaka hivi sasa ugonjwa unaomsumbua bado haujafichuliwa. Waswahili husema hujafa hujaumbika. Tusisahau kutoa shukrani kila siku itwayo leo. Drop your comment down below. Ni movie gani ya Mr. Okafor Ibu unayo ikumbuka ama inakusisimua zaidi enzi hizo? Mimi ni Gina TZA, imeandaliwa na Mwantum Mkwawa.